E bwana, mambo vipi wapenzi wafuatiliaji wa Utaipenda TV? Langu jina naitwa Official Crazy Mloma Basoka na nimeamua kusafiri kutoka Kansas to Texas kupiga story na kijana wetu hapa kama unavyomuona, na atakwenda kujitambulisha mwenyewe kwa majina, na nadhani unamjua. Kwa wale wasiomfahamu, ningependa ajitambulishe tena mwenyewe. Oi bro, vipi kwanza?
Salama mzuka.
Yeah, na umejifeel vipi kuwa kwenye kamera ya Utaipenda TV kwa mara nyingine tena?
I'm so excited. Nimefurahi sana na ni shukrani sana kutoka Kansas mpaka hapa kwa sababu yangu na appreciate sana. So I feel so special about that.
E bwana, ningependa ujitambulishe kwa wale ambao wasiokufahamu ili wazidi kukufahamu pia, kwa sababu nadhani wewe ni mtu ambaye una uagano wa trend sana. Nadhani watu wengi wanakufuatilia pia, wanakaa kijiji kako.
Yeah.
Na ningependa ujitambulishe tena.
Bwana, kwa majina naitwa Nanare ka King of the City Nana Konde Bombo Plat.
Bwana Nanare, hilo ndio jina uliopewa na wazazi wako au vipi? Ni jina tu la uliamua kujipanga kama ujana, you know?
Hapana. Hilo ni jina ambalo nimepewa tu na wenzangu, jina langu kama la usanii. Yaani nimebarikiwa na washikaji zangu kwa hilo jina la Nanare, nikalipokea nikaondoka nalo.
Jina lako halisi wewe unaitwa nani?
Omari ndo jina langu halisi. Nimepewa na baba na mama, yes.
Omar. Na kwa nini uliamua kulipokea jina la Nanare?
Ni kwa sababu unajua unapopewa zawadi lazima uipokee. Sasa ukikataa unaonekana kama ni mtu ambaye unakataga zawadi za watu. Kwa hiyo Nanare ni jina ambalo yani watu, yani washikaji zangu tu walilipendaga sana. Nikasema oh, mmependa basi nipeni, na nikalichukua tukaondoka mjini.
E bwana Nanare, wewe ni mwanamuziki eh?
Yes.
Na labda ulianza kuimba lini?
Kuimba nimeanza kitambo sana. I think kama sikosei itakuwa ni 2020 kama sikosei 2020. Yeah, ndo nimeanza muziki.
Na labda ni nani ndo aliyekushauri wewe kuwa kwenye muziki au?
Alinishawishi kwenye muziki ni unajua mimi sikuwahi kuwa na mpango wa kuanza kuimba. Lakini alinishawishigi alikuwa ni brother yangu hivi. Yeye ndo alikuwa anapenda sana vya kuimba imba na mimi nikawa naingia umo umo. Sasa mimi ndo nikabaki.
Kinyume na muziki, Nanare ana kipaji gani kingine?
Mimi na vipaji vingi sana. Vingi.
Kama kipi?
Huwa nashona nguo, mimi ni design wa manguo pia vile vile. Kwa hiyo kuna vipaji vingi ambavyo ninavyo, vingi sana.
Na nimeona umevalia nguo kali fulani fulani, kakoti fulani kamekaa kinyamwezi nyamwezi hapa. Nani kahusika kwenye mavazi yako leo?
Haya mavazi nimevalishwa na brother yangu, lakini koti hii ni koti ya design, hauwezi ukaiona popote.
Yeah.
Hiyo ame design special.
Imedesignwa special kwa ajili yako.
Yeah, for sure. Ukitaka pia naweza kukupa connection ukapata kama na hii.
Na labda ni wakina nani ambao huwa wanahusika kukudesignia mavazi yako? Labda kuna mtu mwingine angependa kuvaa kama style yako.
Oh, majamaa tatizo hawajapenda kuwa public, lakini kutaka out of the camera naweza kukupa namba zao kuongea nao, lakini ikifika timing ya wao kuwa public nitawasema pia, nitawajua.
Kwa hiyo wako special kwa ajili yako tu.
Oh yeah, lakini itafika time watakuwa for everybody. Lakini kwa sasa bado wana base na mimi kidogo.
E bwana Nanare, siku za nyuma tuliwahi kuona kuna clip fulani ilitrend, tuliposti na TV zingine ziliposti, ni kuhusiana na mwanadada Debora. Kwanza nikupe hongera kaka, nasikia ana mimba sasa hivi, sijui ameshajifungua au vipi?
Unasikia na mimba. Nani amesema?
Yeah, na nimeona kwenye ile clip yuko kama ni mjamzito. Hongera sana mimi.
Unanipa ngela ambazo sizielewi. Nani amesema na mimba? Mimi au wengine?
Ye mwenyewe ndo alisema kwamba ulimpa mimba afu ukamkimbia nadhani.
Kama amesema hivyo sasa ni ya kwake, lakini nitakachosema tu kiufupi ni kwamba yule mwanamke sijampa mimba na simjui. Lakini semaga toka mwanzo ya kwamba kilichomfanya je mitandaoni kuja kusema vile, alikuwa akitafuta jina na kutafuta umaarufu kupitia jina langu.
Kwa hiyo wewe una mahusiano yoyote na Debora au
Hapana, sina kwanza mwanamke mimi simjui.
umjui?
Simjui, lakini tu nilielewa alivyokujaga vile, anatafuta jina, maana usipomzungumzia na nani hawezi ukatoboa. Angesema mwingine msanii nani wangemsikia.
Kwa hiyo yule mwanamke ndo ilikuwa mara yako ya kwanza kumuona au kuona picha yake au video zake?
Yeah, of course. Ulivyoonaga mara ya kwanza mimi kwangu ilikuwa ni hivyo. Lakini ninaona ni vya kawaida sana. Wale ni watu ambao wanatafuta majina kupitia majina yangu ya.
Na labda ulivyoona ile clip ulichukua hatua gani la wewe kama wewe?
Binafsi nilimaindigi sana. Nilimaindigi sana maana kwa sababu akinihusu ndio, lakini sio kila mtu ndo ataamini hivyo.
Kwa nini umind na kitu ambacho hakikuhusu? Labda kuna ukweli ndani yake.
Kuna wengine pia wataamini ni kweli.
Kama hapo ulikushaanza kunipa hongera, sijui hongera za kupata mtoto. Na mimi naona mimi kwamba ni kweli.
You know, mtu anaenda on social media anapost video kama ile ya kuzungumzia kwamba ana mimba yako, alafu wewe ukiangalia ni msanii mkubwa, lazima sisi tukubali.
Si ndio hivyo, si ndio hivyo nakwambia. Sawa, ndivyo nakwambia, hapo ndo nilipomaindigi. Maana najua kuna baadhi ya watu pia waliaminigi kitu ambacho sio cha kweli. Hapo tu ndo ambacho sikupendagi kwa kitu. Lakini sema tu naweza tuacha tu yapite vile ende vile. Ndio maana mimi nilitaka zangu kimya, sikunaga chochote.
Ulimpigiaga wewe Debora simu na ukaongea naye kitu ulichokifanya umekosea?
Kuna siku niliwahi kuongea naye, kuna Shabani alikunipigia, Shabani Oze.
Yeah. Yes.
Nikawa naongea naye akamtia paka kwenye kundi, nikamwambiliaga aache kunichafulia jina. Simjui, hanijui. Mimi ni mtu star sana hapa, kila mtu ananijua. Kwa hiyo siwezi nikapenda, yani mimi nime kuanzia 2020 mpaka 2025 nahangaikia jina langu, alafu nataka kuja kuliharibu tu kwa kitu kadogo kama na hiki. Hapana, si.
Labda kuanzia 2020 kama ulivyosema hadi 2025 ni ma au ni oh, sijui nikwambie nini. Ni hatua gani umeipiga kuanzia kipindi hicho au na ni mafanikio gani umeona umeyapiga na ambayo umeshayapata kupitia mziki wako sasa hivi?
Mafanikio yapo sana. Mafanikio yapo sana tena sana. Najua zamani bana tulikuwa tukitoa nyimbo watu hawasikii. Tukiposti kitu watu hawakioni. Lakini as right now tunatoa nyimbo zinasikika, alafu pia jina limekuwa kubwa. Maana ukiangalia vizuri kwa hapa Marekani, sidhani kama kuna msanii ambaye ana jina kubwa kama la kwangu.
Yeah. Kwa hiyo unataka kusema kwamba hapa Marekani wewe ndio msanii namba 1.
Hilo lipo wazi na kila mtu analijua. Na watakaobisha basi wale tena ma evidence hivi watu waone.
Kwa hiyo kuachana wakina Gaspar nini, Johnny Boy, B Justin, wale wote unawachukulia kama
Gaspar. So wameanza Dogo Gaspar, so wameanza juzi.
yeah.
Hawa kina nani, kina Bin Justin.
B Justin, yes.
Simsikii siku hizi, hasikiki. Lakini mimi nasikika kila siku. Lakini Bin Justin yani simsikii, ni muda simsikii. Gaspar naye toka atoe ile nyimbo yake ndo nani ile sijui Paracetamol.
Yeah.
Kwa sasa na nyimbo nyingine hasikiki. Sijui anafanya nini, simuelewi. Kwa hiyo siwaelewi kifupi.
Kwa hiyo ndio unaamua kujitangaza ni msanii namba 1.
Sio kama najitangaza, nasema kitu ambacho yani cha ukweli.
Kiko real.
Yani kila mtu anakijua. Kuna mwingine msanii anasikika hapa zaidi ya mimi.
Hapana.
Okay. Asante. Sasa umesema hapana, na wewe kumbe unanikubali.
Ah, sio mimi nimesema tu, nimeamua niitike kwa sababu yeye ndo anasema, lakini sio kwamba niko upande wake au hivi. Mimi ni mtangazaji na siwezi nikaingia sana kujibezi la niko mshabiki wako au vipi. Hiyo itakuwa ni ishakuwa ni secret yangu, you know.
Haya. Anasema wenyewe unakuwa mnaogopa watu, hampendagi kusema ukweli. Hapa
Unajua nikisema kwamba mimi ni mshabiki wako, watu wengine hawawezi wakanichukulia kwa nia kusema kwamba ni mshabiki tu. Wanaanzaje? Huyu anakuwa kwa mshabiki wa nani?
wana nani?
Wa Nanare. Kwa hiyo hata contact kufanya na watu wengine inaweza kuwa ni ngumu sana kwa sababu hiyo.
Basi achipite hivyo kama unaamini hivyo.
Kwa hiyo inabidi mtangazaji usio unajulikana wewe uko wapi. Kila kitu ambacho mwingine anakifanya inabidi iende hivyo.
Basi iende hivyo hivyo.
Ya, sasa kuna swali lingine kuhusiana na mke wako bana. Niliwahi kusikia kwamba mke wako hauishi naye tena, sijui umetalakiana au vipi?
Uliwahi kusikia kwa nani?
Nilisikia kwa zilikuwa ni clip zina trend ya mitandaoni ya Instagram na na TikTok pia, inaonyesha sijui mke wako alienda kwao, sijui kwa sababu ya Nanare aliwahi kuonekana yuko na Faima kwenye hoteli. Kwanza kuhusiana na ile issue ya Faima, mlikuwa mnafanya nini au ulikuwa unatoka na Faima?
Faima. Faima rafiki yangu tu, mshikaji wangu.
Mshikaji ambaye anakusaidia, anakusaidiaga vitu vingi.
Hivyo tu ya. Iko hivyo.
Kwa hiyo siku ile ambao mlirekodiwa mnaenda sijui hotelini, ilikuwa vipi kwanza?
Ile ilitokeaga tu na pale nilikuwa tu niko namshindikiza basi.
Mnashindikizana hotelini?
Hivyo.
Sema ni sawa, ni sawa. Labda nyie urafiki wenu na Faima ni urafiki wa aina gani? Kwa sababu mnaweza kuwa huko kwenye mahusiano pia ni urafiki, you know.
Na urafiki wetu uko kivyo vyote.
Hiyo kimahusiano whatever.
Yaani kivyo vyote utakavyochukulia wewe amini hivyo hivyo. Yaani tuko kote kifupi, dadangu, rafiki yangu. Yaani vyote, yaani kivyo vyote.
Kwa hiyo Faima ndo alikuwa chanzo cha ndoa yako kuvunjika?
Sijasema hivyo, ndio umesema hivyo sasa.
Si ni rafiki yako? Kwa sababu tuliwahi kuona zile clip na then tukaona.
Sasa umesema kwamba kwa hiyo Faima ndo chanzo. Mimi sijasema hivyo, ndio umesema hivyo.
Sasa chanzo ni nini labda kilipelekea mke wako kwenda kwao?
Mimi ushasikia nimesema eti ameondoka au aliendaga?
Sisi tumesikia. Kwa hiyo mke wako yupo.
Sasa ni maneno ya kusikia, una uhakika nayo.
Kwa hiyo mke wako yupo.
Sasa maneno ya kusikia. Nikwambia yupo, utakataa utakubali.
Si nitamwambia nimuone ili nihakikishe.
Achana habari za kuambiwa ambiwa, lakini in short tutakachosema ni kitu kimoja, ni kwamba wife hayupo tena, yupo kwa hiyo sasa ndo nimesikia kutoka kwangu.
Yeah.
Hapo sasa ndo nimedhibitisha.
Si ndio nimehakiki, lakini zilikuwa ni za kweli kwa sababu nimesikia hayupo na wewe umeniambia ni hivyo hivyo, haijakuwa iko same yeah.
Basi amini hivyo hivyo. Ya iko hivyo.
Na labda changamoto ilikuwa ni nini hadi wazazi wake au wazazi wako ndo ilikuwa ni changamoto kubwa?
Hapana, hiyo sio changamoto, lakini ni Mungu tu hajapenda mimi naye kudumu. Kwa Mungu akishapanga kwake na nukatae. Binadamu unaweza ukapangua ambacho Mungu amepanga? Hapana. Kwa hiyo ni Mungu tu ndo amepanga vile nimekuwa vile.
Ni muda gani hadi sasa hivi toka mwachane?
Kwa haraka haraka haikosi miezi mitano labda. 5 6 kama sikosei, lakini
Kwenye hiyo miezi 5 na Nanare sasa hivi hayuko kwenye mahusiano tena au vipi?
mimi sipo kwenye mahusiano.
Yeah. Na siku za nyuma hapa niliwahi kuona umepost kwenye Instagram yako umesema kwamba huyu atakayemjua huyu mdada ni nani, sijui utampatia kama ni 50 50 $50.
$50, $50. Yeah. Yule.
Yeah, ule ni nani yako? Kwa vipi hadi waamue kumweka? Maana ulimficha.
Yeah, nimemficha yule mshikaji wangu. Mshikaji wangu tu wa kuchill naye basi. Mshikaji wangu yule ndugu yangu.
Na labda Nanare anategemea lini kuingia tena kwenye mahusiano au kwenye ndoa, au utamrudisha mke wako tena mwanzie mwanzo kama kawaida?
Kurudiana ndo haiwezekani, maana Mungu ndo hakupendagi hicho kitu. Kwa hiyo ambacho Mungu anakitaka usije nikakipangua, maana uwezo sina kibinadamu. Lakini mimi kuingia kwenye mahusiano muda wote tu naweza nikaingia.
Hivi kwa nini Nanare anakuwa ni msanii ambaye ana matukio mengi sana kushinda wasanii wengine?
Matukio yananitokeaga kwenye maisha.
Yes.
Maisha yangu ni, yani inatokea tokeaga hivyo.
Kwa yale yote matukio ambayo tunaonaga mtandaoni inakuwa iko real au
Ya yanualisha, yani ndo kweli. Hilo halipingiki, yani ndo kweli yake.
yale mambo ya mabodyguard, unatoka na bodyguard ndani nini unaenda kwenye gari?
Yaani chochote unachokiona mitandaoni kuhusu mimi, huo ndo kweli wake.
Na labda kwa nini uliamua wewe kuchukua bodyguard, kuishi na bodyguard?
Kwa usalama wangu, so unajua mimi ndo msanii mkubwa. Sasa msanii mkubwa anakosa bodyguard haeleweki.
Yeah.
Mimi na gari zaidi ya 4.
Yeah.
Mimi ndani kwangu kuna vitu vyenye thamani kubwa sana.
Ndio.
Mimi gari yangu iliwahi kuvunjiwa kioo.
Yes.
Sasa kama anaweza kuvunja gari yangu kioo, ndo atashindwa kuvunja nyumba. Nikasema no, ili mambo yawe sawa, itabidi nikuwe na bodyguard wa kulinda mali zangu, familia yangu na vitu vyangu. Ndio maana mpaka sasa niko na bodyguard kwa usalama wangu zaidi.
Na labda unamlipaga ngapi kwa
Wale jamaa yani bila unafiki wanamlipa tu 1000 kila wiki.
kila wiki?
Yeah.
Nanare kuachana na muziki ni kazi nyingine ipi ambayo huwa anaifanya hadi inampelekea yeye kuingiza kiasi hicho ambacho unaweza, najua hiyo kusema kulipa 1000 ni cheki ya nadhani ya wiki 2 kwenye company hiyo, sio mchezo.
Kaka mimi yani huwa situmiki kwenye company.
Ni kazi gani wewe unaitumika ambayo inakuingizia kipato kikubwa sana?
Sisi tuna kampuni ina running trucking business.
Yeah.
Kwa hiyo kwa wale madogo, mtu yoyote ambaye anapenda kuwa truck driver, naweza akaja inbox nikamwelekeza wapi pa kwenda na akawa truck driver.
Yes.
Kwa hiyo ni mojawapo ya kazi ambayo inanitia mjini. Mimi siishi maisha ya kutegemea kampuni. Eti ma warehouse.
Yeah.
Nishavuka huko sana.
Kwa hiyo unawaambia nini wale vijana ambao na wasanii wenzako ambao wanategemea ma warehouse?
Wapambane sana, wapambane sana, sana.
Kwa hiyo msanii anatakiwa kuwa vipi?
Msanii unategemea warehouse sasa unategemea nini? Yaani kula kwako, kulipa bili zako, mpaka ukatumike kwanza kazi kwenye warehouse.
Yeah.
Mimi nishavuka huko shi. Nishavuka huko kitambo sana.
Na labda unahisi kwa nini wasanii wengine huwa wanakuwa ni ngumu sana kutoa masonge kwa uharaka sana, labda changamoto inakuwa ni nini sana?
Kutoa nyimbo kwa haraka.
Yes, unakuta msanii anaweza akatoa nyimbo moja baada ya miezi miwili mitatu ndo anakuja kutoa sana.
Hela, hela, yani hapo hakuna changamoto zaidi ya hela. Cha kwanza awe na hela, aona management.
Yeah.
Cha tatu aelewe entertainment. Cha kwanza ajue anafanya nini kwenye muziki. Kuna wengine wanakuwa wanafikiria tu akienda tu studio, akienda pale kuimba imba, akiposti nyimbo ndo basi anakuwa msanii. Na anaanza kuimba.
We una management?
Kaka, mimi yani mimi nikifanya kitu kinapita kwanza kwa watu zaidi ya 50. Mikakati inapangwa hivi, fanya hivi, fanya hivi. Niko na EP November. Mpaka sasa hivi sijaanza hata promotion ya kwanza kupromote official, kwanza kupromote EP yangu itakuwa sehemu fulani.
Yeah.
Kwa sababu gani? Kuna mikakati. Mimi napeleka nyimbo pale kwa mabosi, wananiambia nyimbo, toa hiyo
Na kwanza tugusie hapo kwenye EP zako, labda umeandaa ni nyimbo ngapi kwanza kwenye EP zako?
nyimbo. Yaani sitakuficha kwenye EP yangu, mambo ya uongozi. Lakini mimi kwa nini nisharekodi nyimbo zaidi ya 20. Sasa kwenye hizo nyimbo 20 nakwambia tutoa, yani chagua tu nyimbo 5 basi.
Zaidi ya 20. Yeah.
Nishapeleka nyimbo pale, zingine zinakataliwa, zingine hii hapa weka, hii hapa weka. Ipeleka nyimbo zaidi ya 30.
Zilizokubalika ni hizo 20. Sasa katika hizo 20 natakiwa atoe tu nyimbo hizi 5. Bado wanapambana huko, hawajui, yani hawajui tuache ya wapi tutoe ya wapi, nao wanahangaika.
Watoe ya wapi? Nadhani siku zilizopita nyuma tuliwahi kushuhudia ilikuwa ni uzinduzi wa EP ya Fighter, na nadhani ndio ilikuwa ni EP ya mwisho ya msanii mwingine kuzindua. Labda kwa ile tukio ambalo lilimtokea Fighter, nadhani ni tukio ambalo alikuleta picha nzuri kwa watu na mashabiki pia, kwa sababu watu wengi walisemaga kwamba kwenye jinsi wamefanya hivi na mimi naisha kukia vitu vingine kama na hivi. Labda kwa upande wako wewe umejipangaje sasa kuhusiana na ni kitu gani utakifanya cha tofauti ili mambo yawe fresh?
Ah, ile pale. Okay. Yule dogo alikurupuka cha kwanza, alikuwa hajui anafanya nini. Hawezi ukaja kuanza kuleta mambo ya promotion bado hujakamilisha mambo ya kukamilisha on a carpet.
Yeah.
Ni kama mimi hapa nianze kuambia watu Novemba tarehe 20 EP yangu itafanyika, alafu nakuta mimi na timu yangu ukumbi hujapatikana, nyimbo hazijakamilika, watu wako alikwa bado watu hujawapanga, alafu naanza kusema tu EP yangu itakuwa Novemba tarehe fulani. No, before ya kuja mbele za watu kuja kusema EP yangu itakuwa ni tarehe fulani, hakikisha umekamilisha kila kitu cha kwanza. Yaani umepata ukumbi, sijui watu utakaweka kwenye event, sijui nani kwenye EP yako kufanyike nini. Sasa yule dogo alikuja tu kichwa kichwa tu. Tarehe fulani nafanya EP, oh, wakaanza kuposti. Alafu anaanza kuposti, ukumbi bado hajaupata. Ndio maana hata anaenda kula akakuta ukumbi haupo. Kwa hiyo madogo anakurupuka, akajua anafanya nini. Kwa hiyo akajipange vizuri
Na labda ni kitu cha tofauti, ni kitu gani cha tofauti utakifanya
kwenye EP.
kwenye EP yako ambacho kitakuwa iko different na zile ambazo umeshapita za wengine?
EP yangu yani ndio itakuwa EP ya kwanza itakayoacha history Marekani mzima. EP yangu kutafanyika vitu ambavyo kila mtu akifika atasema hapa nimetoa langu, nimeenjoy. Ya mimi sikwagi mwongeaji sana, sikwagi mwongeaji sana. Ongea sana sio vitu vyangu. Lakini wasubiri tu hiyo siku wataona pale. Kwanza nataka kiingilio kiwe $60.
60.
Ndio kiingilio $60, lakini tu uongozi wangu anasema no, hapana na nini. Ona watu huruma fanya sijui 30, 50. Lakini mimi kwa ninavyojua, kwa value yangu ninayojua pale kwenye EP yangu kiingilio 60. Tukipata tu wawili tunashukuru tu Mungu inshallah. Iko hivyo, lakini tu wasubiri more details zitakuja zitapostiwa.
Bwana, tugusie kuhusu swala la Dafesta kwanza. Siku chache nyuma, ni kama wiki moja au wiki mbili zilizopita, tuliona wametangaza kuhusiana na wimbo bora, msanii bora wa mwaka na mambo mengine. Labda kwa nini hatujaona Nanare hata kuhudhuria kwenye performance, labda kualikwa pale au kutoka kwenye tunzo zote hizo ambazo zilikuwa zinahitajika Nanare kama Nanare kupata mojawapo kati ya tunzo hizo?
Kaka, kama hujanaona kwenye Da Fiesta ni kutokana kuna vitu nilai kuwaambia wakamaindiji.
Yeah.
Alafu ni watu ambao ukiwaambia ukweli wanakuchukia.
Yeah.
Siwezi nikaenda kwenye event yako na hujanilipa.
Yeah.
Hajui nitalala wapi. Hajui utanilipa ngapi. Ichukue tunzo ambayo haina hela. Mimi nawaza Grammy unanileta Da Fiesta, ni uchafu kama uchafu mwingine.
Kwa hiyo wale zile tunzo zao huwa hawatoi hela, wanapanaga ni kile ile na ile tunzo tu bure bila kupana hela yoyote.
Sasa wewe unaleka kwenye event yako nakuja kuperform nyimbo zangu ambazo mimi nazilipia, naingia studio, naenda kurekodi video, nalipa director. Umenijua kupitia hizo kazi.
Yeah.
Alafu nije tu kuperform for free. Ndugu yangu, yani bora nife sija perform kwenye event yao.
Lakini Dafesta walikuteksi ndo mkashindwana
Yeah, ndio. Wameshindwa kunilipa. Sasa naenda kufanya nini? Usiponilipa mimi sijui kwenye, yani siwezi nikaja kwenye shule yako yoyote.
na labda ulitokea ukafuatilia ile mgao wa zile tunzo mwanzo hadi mwisho, au ulifuatilia nani process zote ambazo ziliendelea pale kwenye Dafesta?
Nilifuatiliaga kwanza tuko 2025.
Yeah.
Alafu wanakuja kuleta, wanakuja best the song of 2025. Yaani tuko huu mwaka wanachukua nyimbo tena za huu mwaka. Haikuwa hivyo. Ushaona tunzo kubwa inafanya hivyo wapi? Tuko 2025, ingebidi wachukue nyimbo za 2024.
Na labda Dafesta ni kitu gani wao wanaboa sana hivi?
Hawajui wanachokifanya. Hawajui wanachokifanya.
Kuna
Alafu cha pili, hawathamini wasanii. Hawathamini wasanii. Na mimi kuhusu usiponithamini sikuthamini. Ukinizingua na kuzingua. Wale majamaa wamezingua na mimi nikazingua. Nataka nije kwenye event yako, hutaki kunilipa, hutaki kulipa hata sehemu nitakayolala. Sasa unategemea nini? Kitakachonishawishi mimi kuja huko ni nini?
Ni tu kuonyesha sura pale. Kaka, mimi siwezi nikuonyesha sura. Sura yangu kwa watu ipo. Kila siku sura yangu ipo. Sasa nakuja pale kufanya nini?
Yeah.
Kwani kuna hakuna umuhimu sasa?
Na labda Nanare ukitaka kumchukua kwenye shughuli yako au aperform sehemu fulani, ni kiasi gani unatakiwa ujiandae nacho ili Nanare afike pale?
Hapo sasa ni hiyo ni privacy. Lakini mimi siwezi nikaenda kuperform sehemu yoyote kama sijalipwa hela. Na ndio maana huwa sio rahisi sana mimi kuniona mimi naenda kuperform kwenye shughuli za watu. Ni kwa sababu watu tunashindwana kwenye malipo. Usiponilipa siji. Unajikuta mundi unataka kulipwa na nini? Kilichokufanya uje huku kuja kuniambia njoo perform ni nini? Si kwa sababu si unaona kazi zangu. Tusaidiane for free. Kaka. Unaweza kama ukamwambia director njoo nirekodie nyimbo yangu for free, atakubali. Anataka hela. Kwa watu tunatoa hela kwenye video zetu, tunarekodi, tunagharamia, alafu hicho ambacho nimekigharamia ndio kimekufanya umenijua. Alafu nataka mimi nikuje kufanya shughuli yako bure. Sasa kuna maana gani mimi kufanya kazi? Ifo nikiondoka hapa naachana na familia bana, nimeenda kuperform sehemu. Ifo nirudi na kitu. Mama, dola zako hizi hapa.
Yeah.
Dola 500 hapa mama. Kanunue hata sabuni. Umetoa wapi mwanangu? Ah, nimeenda kuperform huko, nimepewa hizo. Hata mama yako anakuwa proud. Sasa naacha na familia hapa, naenda kuperform sehemu. Naenda na navyorudi ni vile vile. Umeleta nini?
Na labda watu wakubwa sana ambao wanakuwa ni mashabiki zako, ambao wanakusupport kwa kila kitu, hawawezi wakakuacha, wanakuwa ni kina nani kati ya familia yako?
Familia yangu mzima inanisupport. Mzima.
Na labda ni nani kati ya watu wenye wa kwa familia yako ambao walikushawishi sana Nanare kuwa kwenye mziki?
Alinishawishi sana alikuwa ni brother yangu. Brother yangu alikuwa anapenda kuimba sana. Sasa katika kuimba kwake na mimi nikawa naingia humo. Akaniambia mbona una sound vizuri, hebu kaza hapa hapa. Kwa hiyo kuna brother yangu anaitwa Cheni hivi, ndio alikunishawishi nikaingia kwenye muziki.